Leo tuko hapa mkoani Njombe leo tarehe 26 mwezi Mei mwaka 2024 kwa ajili ya uzinduzi wa kampeni ya Mama Samia, Samia Legal Aid Campaign, ambayo inahusu hasa msaada wa sheria kwa wananchi na inaratibiwa na Wizara yetu ya Katiba na Sheria. Imeshirikisha wananchi wengi kwenye siku hii ya uzinduzi. Lakini sisi ambao tunashiriki, sisi Tume ya Kurekebisha Sheria, Tume ya Kurekebisha Sheria Tanzania ni tume ambayo iko chini ya Wizara ya Katiba na Sheria, na jukumu lake kubwa zaidi ni kupitia na kupendekeza marekebisho na maboresho ya sheria mbalimbali ambazo zinatumika ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo katika kufanya tafiti zetu, miongoni mwa mambo ambayo tunakutana nayo pia ni kupata maoni ya wananchi mbalimbali, na kwa maoni ya wananchi rejea inahusisha maeneo ya sheria mbalimbali pia ikiwemo sheria zinazosimamia haki za binadamu, lakini pia haki zile ambazo nyingine zimeandikwa ziko ndani ya katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na ibara ya 12 mpaka 29, kuna haki pale na wajibu, lakini pia hizi haki ambazo zinahusisha jamii kwa ujumla ambazo zimetamkwa mahali pengine kwenye mikataba ya kimataifa. Kwa hiyo kwenye kampeni hii ya Mama Samia, ni Samia Legal Aid, Tume ya Kurekebisha Sheria pia inashiriki tangu ilipoanza na hata sasa tunaendelea kushiriki, na hapa Njombe ni kwa muda wa siku 10 tunashiriki kuanzia tarehe ya leo ya tarehe 26. Mambo ambayo kwa upande wa Tume ya Kurekebisha Sheria tunayafanya, sababu kwenye Tume ya Kurekebisha Sheria kuna vitengo vikuu vitatu ambavyo vinashughulika na masuala ya tume, yani majukumu ya tume ya kurekebisha pamoja na kupitia sheria na kuboresha sheria. Kuna kitengo cha mapitio, lakini kitengo cha maboresho ya sheria na kuhuisha sheria, lakini kuna kitengo kinachohusika na masuala ya elimu kwa umma. Kwa hiyo Tume ya Kurekebisha Sheria pia inashughulika kwenye kupitia hayo, lakini kupitia kampeni hii tunaenda kuwaelimisha wananchi na tumeanza kuwaelimisha wananchi kwenye haki zao mbalimbali, ikiwemo haki za watoto, haki za wanawake, haki za wanaume, haki za watu wenye changamoto mbalimbali za kimaisha ikiwemo walemavu, yatima, wajane, lakini wale ambao wanatendewa vitendo visivyokuwa vya kihaki, yani vitendo vile ambavyo sio vya kibinadamu, manyanyaso kwenye familia na kadhalika. Kwa hiyo tuko hapa Njombe na matarajio yetu ni kwamba wananchi watashiriki kwa karibu sana hii kampeni, sababu inakusudia kuwaelimisha kwenye sheria mbalimbali ambazo zitawasaidia pia wao kuweza kuelewa pia wajibu wao na kuelewa pia haki zao. Na kwa kwetu tunaona kwamba ni faida pia kwa wananchi, kwa sababu ni kampeni ambayo kwa kiasi kikubwa kama ambavyo sikia leo kwa Mheshimiwa Waziri amesema ni kampeni nafuu, hakuna gharama yoyote ambayo inatumika kwa upande wa wananchi.